Maisha yangu.
Angu tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana wajuaye maisha yangu.
Angu tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana wajuaye maisha yangu.
Angu ni wewe mwana wa Mungu, unajua maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana wajuaye maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ujuae maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana wajuaye maisha yangu.
Angu ni wewe mwana wa Mungu, jawabu ya maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana wajuaye maisha yangu.
Angu tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu. Tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu. Tawala mwana wa Mungu, utawale na moyo wangu. Tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu. Tawala, tawala Bwana, tawala maisha yetu. Tawala, tawala Bwana, tawala Yetu.
maisha yangu.
Tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu.
Tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu.
Angu fungua mlango Bwana, ndani ya maisha yangu.
Tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu.
Angu fungua mlango Bwana, na uyaone maisha yangu.
Tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu.
Angu ni wewe mwana wa Mungu, jawabu ya maisha yetu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, wajuaye maisha yangu.
Asante Mungu. Angu ni wewe, ni wewe Bwana, jawabu ya maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, wajuaye maisha yangu.
Wewe jawabu ya maisha yetu. Angu ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, tawala maisha yangu.
Angu tawala, tawala Bwana, tawala maisha yetu.
Tawala, tawala Bwana, tawala maisha yangu.
Bwana uyatawale maisha yetu. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa ni Bwana. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Tumekuja mbele zako kukuabudu na kukupa sifa. Tunasema wewe ndiye Bwana uliyekuweko milele na hata milele, uliyeweka misingi ya mbingu na nchi. Bwana unatawala milele na hata milele. Tunasema ukayatawale maisha yetu, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Bwana. Tunakuhitaji katika ibada hii, tunakuhitaji katika kila jambo. Kaunganike pamoja nasi ukatupe nguvu na uwezo wa kuendelea. Hatuwezi, tunahitaji neema yako, tunahitaji mkono wako wenye kuokoa. Wewe ndiye Bwana uokoae. Tunajua kunayo damu yako yenye uwezo, kunayo damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Omba uwezo na utendakazi wa damu hii ukadhihirike katika maisha yetu, kwa kuwa ni Bwana na msaada wetu. Himidiwa Bwana katika kila jambo, tawala kwa vyote, kwa kuwa ni Mungu, katika jina la Yesu. Asante Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe tegemeo letu, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza kuokoa.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu Kalvari inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu msalabani inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Mbele za Mungu. Baba, ni asante kwa jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru. Twaja mbele zako kama wana wako Yesu Kristo, ukatusamehe kila moja.
Damu yako Yesu, damu yako iliyomwagika
Tukienda mbele zako, maana wewe ni Mungu wa ajabu katika maisha yetu.
msalaba kwa ajili ya wokovu wetu Bwana.
Umetulinda Mungu katika siku ya leo, umetuonekania Baba, umetulinda.
Damu yako iliyomwagika msalabani, tunakiri ya kwamba ni msaada Bwana, ni kwa ajili ya uponyaji wetu, ni kwa ajili ya ukombozi wetu, ni kwa ajili ya ushindi wetu.
Tunainua jina lako mahali hapa, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Ukatushindanie siku hii ya leo, maana wengi wamefika katika kazi yako Yesu.
Damu yako itukomboze Bwana, utuonekane wewe uliyechinjwa, ya kwamba tungeokolewa kwako tu, wala hakuna wokovu kwa mwingine.
Tumejitoa ili Yesu tukakuone Mungu ukiwa pamoja nasi. Tunasema ni asante, maana Mungu umetuita mahali hapa ili tukakuabudu.
Ni katika wewe Bwana tuna uzima, katika wewe Bwana tuna wokovu.
Tunaenda mbele zako Yesu Kristo ili ukapate kutujenga imani yetu, ukainue mioyo yetu na ukatubariki, maana siku ya leo ni siku ya kubarikiwa.
Asante Bwana, asante Mfalme, jawa na neema na rehema tele. Tawala Bwana, tamalaki.
Siku ya leo ukaitenga ili watu wako wakakuabudu.
Unastahili sifa, unastahili kuabudiwa Mungu ni Bwana, katika jina la Yesu.
Tunasema ni asante, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Tuongoze Yesu tunapoenda kuanza na tunapoenda kumalizia, tukaone mkono wako Yesu, maana wewe ni Mungu wa ajabu.
Asante Bwana, asante Mfalme. Welcome Jehova.
Utulinde Yesu kwa kila mikosi yote, utulinde katika njia,
Urabashantalalabagantididididi. Ikalabagantalabayantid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 i
Kusherehekea kwa Yesu kumaliza kazi ya kuumba kila kitu, ili watu wakawe na huru wa kuabudu siku ya leo. Ndio maana tumekuja mbele yenu ili tukaabudu, ili tukajenge imani yenu wakati kama huu. Tunaomba Mungu akazidi kuwatia nguvu wale ambao hawana nguvu, wapokee nguvu kwa uwezo wa Mungu. Katika hiki kipindi cha majira ya uponyaji tumekuwa tukiwaletea katika muda mrefu, tunaenda online, tumekuwa tukiongea na nyinyi, tunaona nyinyi mnazidi kutushikilia. Kwa hivyo hatuna la kusema ila kusema ni Mungu azidi kuwajenga mkiwa pande ile ingine. Pia tuko na watu ambao wanasikiza hiki kipindi wa kutoka mbali, na Mungu azidi kuwajenga na Mungu azidi kuwatia moyo ili tukaandamane pamoja. Kwa wakati huu tuko na watumishi wa Mungu mahali hapa. Ningeomba wakawasalimie, wawaambie vile Mungu amewalinda katika wiki mzima. Kuwa nje siku 6 si jambo la kawaida. Alafu tulikuwa hapa last Sunday, tumekutana hapa tena na tunaendelea katika injili ya Yesu Kristo. Kwa hivyo nitawakaribisha wawasalimie, na nitaanza na ndugu yangu mahali hapa ili akawasalimie, kwa sababu Yesu amemlinda, amemuokoa siku ya leo. Karibu ndugu yangu.
Amen. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa neema yake, ni Mungu mwema ambaye anatupenda. Tumepatana tena katika kipindi cha majira ya uponyaji kwa sababu Bwana Mungu anatupenda. Ana kusudi, ana mpango mwema na maisha yetu. Mimi amenilinda, majina yangu ni Daniel Jalo Mutinda, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo niko mahali hapa kumtangaza Yesu kwa kuwa mimi ni agent wake. Kwa hivyo Mungu awabariki, tutaendelea kuwa pamoja. God bless you.
Amen. Asante kwa sababu Mungu amemlinda na amemweka siku ya leo. Tunashukuru kwa kuwa mahali hapa, kwa sababu ni wengi hawajaona siku ya leo. Ni wengi wangependa kuona siku ya leo lakini hawajaiona. Karibisha rafiki yangu hapa ambaye ni mke wangu, nampenda sana. Kwa hivyo napenda akawasalimie mkiwa pande hiyo ingine, awaambie majina yake. Mungu amwezeshe, kwa sababu katika hiki kipindi ni kipindi cha kutiana nguvu. Nampenda kama mke wangu na Mungu amekuwa msaada katika maisha yake. Kwa hivyo mimi napenda wale ambao wanaomuomba Mungu, kwa sababu maandiko inasema tukaite jina la Mungu wakati wote. Wakati tunaenda mbele za Mungu tukamwambie jambo tunataka na tumwambie yeye atufanyie ile tunataka katika maisha yetu. Karibu, salimia. Wasalimie. Ama waambie mimi naitwa fulani. Haya, wacha nimsemee mke wangu nampenda. Hata sisi tulianza hivyo. Kuna wakati singesimama mbele ya watu niwahubirie habari ya Yesu Kristo. Lakini wakati huu ni wakati mwema ambao Mungu ametulinda, ametuokoa. Huyu ni mke wangu ambao nimemheshimu, na kwa majina anaitwa Christine, kwa wale wako upande mwingine. Kwa hivyo wakati utamuona hapa usiulize huyu ni mgeni. Kuna watu walikuwa wananiuliza maswali kama hayo, nikawaambia mkuwe wapole. Kwa hivyo ni wakati huu na ni wakati mwema. Nimepata msaidizi ambaye atanishikilia upande wa kazi ya Mungu, na Mungu atazidi kututendea mema katika hii kazi. Na najua Mungu hata nyinyi atawainua. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Tunaenda kuingia katika kipindi cha kuabudu. Tuabudu tena, na ukiwa katika upande mwingine ujaribu siku ya leo uambie Mungu akunenee, kwa sababu watu wamekuwa wadhaifu katika kazi ya Mungu. Watu wamekuwa wadhaifu katika kazi ya Mungu, lakini hawajui ya kwamba Yesu ndiye anayeokoa. Kuna siku singesimama mbele ya watu, lakini siku ikafika, kwa sababu nao wokovu ni wa Mungu. Hata wewe najua wewe unatutazama hapa. Najua hata wewe watu wakiitwa watoe ushuhuda huwezi toka. Na kuna wachache huwa wanatoka. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya Mungu. Na wakati uoga unatolewa na Mungu katika maisha yako, hakuna jambo huwezi fanya mbele za Mungu, maana amekuita. Kwa hivyo tunatiana nguvu, tunaingia katika kipindi cha kuworship. Wakati tuna worship na wimbo moja, ukiwa upande mwingine, Ambia Mungu, nataka uingie katika maisha yangu. Nataka Mungu unikumbuke. Nataka Mungu unikumbuke kwa siku ya leo. Mungu tu nikumbuke kwa hii siku ya leo. Naye Mungu anakusikia na anakujua, atakugeukia. Maana maandiko inasema wakati Hezekia alipokuwa mgonjwa, malaika aliyekuja kwa Hezekia alimwambia ajigawe kwa siku hiyo na ajigawe kwa nyumba yake, kwa maana wakati umefika. Ugonjwa alio nao utambakisha. Lakini yeye alichukua hatua ya imani, akageukia ukutani, akamwambia Mungu, siku zangu hazijaisha, siku zangu ni mingi hapa Mungu, nakuja mbele zako ili nikuabudu. Naye Mungu akatuma malaika akamwambia, machozi ambayo Hezekia amelia, nimesema uende umwambie nimesikia kilio chake na nimemponya na nimemwongeza miaka 15. Amen. Kwa sababu wakati unatenda jambo na isikuwe ni jambo ambao haimfurahishi Mungu, ikuwe ni jambo inahusiana na kazi ya Mungu, atakukumbuka. Kwa hivyo mbarikiwe sana mkiwa upande mwingine, na Mungu azidi kuwa pamoja nanyi tunapoenda kuabudu. Mungu awatendee jambo na awakumbuke. Ambia Mungu akukumbuke katika hiki kipindi. Siku ya kesho ukuwe mhubiri, siku ya kesho ukuwe unanena neno la Mungu, na Mungu atakujenga ukiwa mahali pale. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya wewe mtazamaji ambao umekuwa ukifuatilia hiki kipindi. Kuna wengi upande wa Makueni, upande wa Machakos, wengi wamekuwa wakitazama hiki kipindi, hata wengi wako huku Kikuyu. Nasema Mungu awabariki. Ubarikiwe sana na ukae hapo tunapoenda kuabudu. Mungu akujenge imani yako ili usimame tena. Na wewe ambao unamwabudu Mungu usichoke, maana Mungu anataka tukaabudu bila kuchoka. Kwa hivyo tuna worship hiyo song ambao ni ya kuworship.
Amen.
Tusifu. Wacha tukaingie kipindi ambacho ningependa tuka worship na wimbo moja, na tuingie kwa maombi.
Amen. Amen.
Ili wakati tunaingia kwa maombi, kuna mmoja atafunguliwa mahali hapa, kuna mwingine atafunguliwa upande ule mwingine, na tukimaliza hiyo worship moja tunaingia kipindi cha kupraise.
Amen.
Kwa hivyo ukae mahali pale na Mungu azidi kuwa pamoja nawe. Amen. Haya. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike Na umetutia nguvu. Tunasema ni asante, shukurani ni kwako, maana Mungu umetuwezesha. Tunasema ni asante, maana mioyo yetu inakutamani Yesu. Hata tunapokuimbia Yesu, tunakutamani uwe pamoja nasi. Maandiko inasema tukakutafute na wewe utapatikana. Baba, tunasema ni asante, maana unapatikana kwa wale wakutafutao. Tunasema uzidi kuwa pamoja nasi na utulinde katika hiki kipindi hili tunapokileta hewani. Baba, kikabariki mioyo ya watu, kikainue mgonjwa aliye mahali pale, kikabariki ambao mtu amelemewa mahali pale na jambo, kikapate kumuinua na kumpea mahitaji yake, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Tunapoachilia ujumbe Yesu, wacha na ukafike, maana wewe ni Mungu umetuita. Tunashukuru na kusema ni asante, maana wewe ni Mungu wa ajabu, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Tunaingia katika kipindi cha kusifu. Kwa hivyo wakati tunapoenda kusifu, Mungu akubariki na azidi kukuinua na akujenge katika imani. Kwa hivyo Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Tuendelee.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapokwenda kumsifu Bwana, tumeimba wimbo tukasema, ninakukimbilia Bwana nisiaibike.
Amen.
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 Kwa hivyo tunapea dada yetu nafasi asalimie watu, awaambie kitu yenye atawaambia, aidha ni vile atasema yeye ni mtu mzima.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina zangu naitwa Christine Nandera.
Amen.
Nimetoka Uganda. Mungu awabariki.
Amen.
Hata nimeshukuru Mungu ako na mimi.
Amen.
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 Amen. Sasa hakuna kuaibika, tumeshinda shetani.
Yes. Nashukuru kwa maana Mungu amefanya jambo. Uoga umeisha. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Wacha tuimbie katika kipindi cha kusifu na Mungu atatubariki.
Shangwe na vigelegele. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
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 Haleluya, tumwinue Bwana muumba wetu.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwinue Bwana ameshatenda.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwinue Bwana, haleluya.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Shangwe na vigelegele. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana.
Ni Bwana muumba wetu, ni Bwana, ni Bwana.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana.
Ni Bwana ameshatenda, ni Bwana atatenda.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana.
Ni Bwana muumba wetu, ni Bwana ainuliwe.
Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana anatupenda, ni Bwana asifiwe.
Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana muumba wetu, ni Bwana, ni Bwana.
Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana anatawala, ni Bwana ainuliwe.
Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana ahimidiwe, ni Bwana atukuzwe.
Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ni Bwana anatawala, ni Bwana anatuponya.
Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Shangwe na vigelegele. Tuimbe kimbilia, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia utapona.
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia uone uzima.
Kimbilia
Ya mama kwa shetani ya mama utakufa.
kimbilia kwake Yesu, kimbilia
Kimbilia kwake Yesu, kimbilia ni Mwokozi.
kimbilia kwake Yesu, kimbilia
Kimbilia kwake Yesu, moyo wako utapona.
kimbilia kwake Yesu, kimbilia
Kimbilia kwake Yesu, roho yako iokoke.
kimbilia kwake Yesu, kimbilia
Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hebu cheza cheza, cheza cheza kwa Bwana Yesu. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Muumba wetu wote, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Mema. Oh, inuliwe Muumba wetu wote, inuliwe umetenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Yeye ametenda mema.
Ametenda mema.
Wewe umetenda mema.
Ametenda mema.
Wewe umetenda mema.
Ametenda
Wewe umetenda mema.
mema.
Baba ametenda mema. Baba ametenda mema. Yeye ametenda mema. Baba ametenda mema. Mema ametenda mema. Shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua Yesu, inua, inua Yesu, inua. Piga vigelegele. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Iwe shangwe, na iwe shangwe.
Milele iwe shangwe, milele iwe shangwe.
Iwe shangwe, na iwe shangwe.
Na iwe iwe kwake Baba, na iwe iwe shangwe.
Iwe shangwe, na iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Iwe shangwe, na iwe shangwe.
Mbinguni tumealikwa na Baba ametualika.
Mbinguni shangwe, na iwe shangwe.
Mbinguni tumealikwa, mbinguni tumealikwa.
Iwe shangwe, na iwe
Shangwe na vigelegele.
shangwe na vigelegele kwa Yesu. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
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 Bendera ya wokovu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya imani sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya kuimba sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera ya kusifu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Mungu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu wangu inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
Tumeagana nawe, tumeagana Baba, nimeagana nawe. O Baba, nimeagana nawe. Na kuimba kwetu tumeagana nawe, na kucheza kwetu tumeagana nawe, tumeagana Baba,
Baba, nimeagana nawe.
O Baba,
Baba, nimeagana nawe.
na kuimba kwetu tumeagana
Nimeagana nawe.
na kucheza kwetu tumeagana
Nawe, tumeagana.
Baba, wameagana nawe. O Baba, wameagana nawe, watumishi wako wameagana nawe, hata kukuinua wameagana nawe, wameagana Baba,
Baba, tumeagana nawe.
O Baba,
Baba, tumeagana nawe.
hata kuimba tumeagana nawe, katika kusifu tumeagana nawe.
Nawe.
O Baba, wameagana nawe. O Baba, wameagana nawe, hata kukuinua wameagana nawe, hata kukusifu wameagana nawe, wameagana Baba,
Baba, tumeagana nawe.
O Baba,
Baba, tumeagana nawe.
katika kuimba tumeagana nawe, katika kuimba tumeagana nawe. O Baba, wameagana nawe. O Baba, wameagana nawe, katika kuimba wameagana nawe, hata kukuinua wameagana nawe, wameagana nawe. Amen. Amen. Najua Mungu amekujenga ukiwa mahali uliko, umebarikiwa. Kwa sababu huu ni wakati mzuri, tumebarikiwa. Kama wewe hujasweat, ujue bado. Kwa hivyo najua tunabarikiwa sisi wote. Mungu ametuinua na Mungu ametujenga. Kwa hivyo kwa imani nitaguzia neno la Mungu kwa sababu wakati ndio huu, ili Mungu azidi kuwa pamoja nasi na azidi kutujenga katika imani. Maana maandiko ya Mungu inasema watu wamwabudu Yesu watamuona Yesu. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba mimi nimemuona Yesu katika maisha yangu, nimemuona na nashukuru kwa sababu maandiko imenitia nguvu siku ya leo. Na maandiko yetu tutatoa katika kitabu cha Hosea, Hosea 6:1. Maandiko ya Mungu inasema hivi: Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye ametuponya, ametupiga na yeye ametufunga, ametupiga na yeye ametufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi milele mbele zake, nasi tutaishi mbele zake. 3 inasema nasi na tumjue, naam tuendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yamkini kama asubuhi ya uvuli ili inyweshayo nchi. Ile inasema Efraimu nikutendee nini? Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi, na kama uminde utowekao mapema. Amen. Maandiko inasema umande, lakini inasema uminde. Ni kama Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa siku ya leo tunajifunza maandiko ya Mungu iko katika kitabu cha Hosea 6. Maandiko inasema njooni tumrudie Mungu, njooni tumrudie Bwana, Maana yeye amerarua na yeye atuponya.
Hallelujah.
Yeye ameipiga, yeye ametupiga na yeye ametufunga jeraha zetu. Maandiko inasema nini? Tumrudie Bwana. Siku ya leo tumrudie Bwana. Njooni tumrudie Bwana. Maandiko ya leo ina insist tumrudie Bwana, maana ametuita. Maana Mungu anafaa katika maisha yetu. Maana maandiko inasema tumrudie Bwana. Yeye amerarua, yeye ametupiga na yeye ametufunga jeraha zetu. Kwa hivyo ina maana siku ya leo maandiko ya Mungu inatutia nguvu katika njia nyingine. Tumrudie Yesu, maana amerarua, maana yeye amejifungua, maana yeye anatukaribisha. Tumrudie Yesu, maana yeye ametupiga na kisha amefunga jeraha zetu. Siku ya leo sisi ambao tunamwabudu Yesu, Yesu kuna uwezekano Yesu ametupiga pia ametufunga jeraha zetu na ametutia nguvu siku ya leo ili tukaabudu neno la Mungu. Maana ukisoma haya maandiko yatakueleza wazi ya kwamba wale watu ambao wanamtumikia Mungu wanalipia gharama. Kuna gharama iliyo mahali pale kulipia ili Yesu akakukubali, ili tukamrudie Yesu, tukaache maovu, tukaache mambo ambayo tunatenda, ili tukawe kama Yesu anavyotaka, tukafungwe jeraha zetu. Wewe ambao umefika mwisho, wewe ambao umeona kama Mungu amekusahau, siku ya leo ni siku ya ukumbusho wa Yesu Kristo, maana yeye anatujua, yeye anatuelewa, yeye anakujua ukiwa mahali uliko, anajua mahali ulikotoka na mahali unapokuelekea. Siku hizi tumekuwa watu wenye roho nzito, na maandiko inalia kila siku, njooni munirudie, nirudieni, tengenezeni njia zenu, tengenezeni roho zenu, ili niingie ndani yenu nipate kuwainua. Siku ya leo ni siku ambao ni siku tulikuwa tunaitarajia, ni siku ambao Yesu alituambia tukafanye kazi ya Mungu bila kuchoka. Tusichoke kwa kazi ya Mungu. Wakati tunapochukua hii jukumu la kubeba msalaba wa Yesu, maandiko ya leo inasema njooni mrudie Bwana. Njooni mrudie Bwana, maana amerarua, maana yeye ametupiga, maana yeye ametufunga jeraha zetu. Siku ya leo sisi tumekuwa na maudhaifu. Kila mmoja aliye katika dunia yetu ako na udhaifu, lakini maandiko inasema hakuna aliye asiye na kosa katika dunia hii. Lakini kwa ajabu tukafanyiwa Yesu Kristo ili awe Mwokozi. Siku ya leo tumeponywa na Yesu, jeraha zetu zimepona, majeraha ambayo tumekuwa nayo imeponywa na Yesu. Kwa hivyo mimi nina furaha sana kwa kujua Yesu siku ya leo amesema tumrudie. Maandiko ya Mungu kila wakati yanafaa katika maisha ya mwanadamu. Changu cha kusema ni watu wabarikiwe na watu wamrudie Mungu, kwa sababu wakati ni wa kumrudia Bwana, si wakati mwingine wa kuharibu kwa vyovyote, ila tumrudie Yesu, maana anasema tumrudie, maana yeye katika mapigo tuna ushindi baadaye. Katika mapigo ya mashida ya hii dunia kuna ushindi ambao ni ushindi wake ametuwekea. Maandiko tena inasema kuna makao, Yesu alienda kutuandalia makao mahali pale ambapo hatujui ni wapi, lakini kwa wale waliotangulia wanajua ni wapi. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba Yesu kuna mahali anatupeleka na Yesu kuna kitu anatujenga katika maisha yetu. Wakati tuna take over katika kazi ya Mungu, naye Mungu ana take over katika kazi zetu bado, ili atuinue, atufanye viumbe vingine. Mimi niko na furaha sana kwa kuwakaribisha mkiwa upande mwingine. Siku ya leo ni siku ambao Mungu alisema tuabudu kila siku bila kuchoka. Kwa hivyo tumwabudu Mungu, maana yeye anataka tumwabudu. Yesu anataka tu tumwabudu, maana maandiko hapa inasema si kwa sadaka, si kwa sadaka, lakini ile kujitolea, sisi kujitolea kwetu kunazidi sadaka. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba katika mamlaka ya Mungu sisi kuna mahali tunafanya kazi ya Mungu na yeye anafurahia. Kwa hivyo kuna ile kiwango tumewekewa na Mungu ili tukaabudu neno la Mungu. Siku ya leo ni siku ambao ni siku ya kufana sana katika maisha ya watu wengi ambao umeshiriki kutoka asubuhi. Siku hii ni siku ambayo ilitengwa na Yesu. Wale wanaabudu saa hii, Mungu amewawezesha kuabudu saa hii. Kwa hivyo ni siku ambayo ilitengwa. Yesu alimaliza kazi yake, akasema hii siku nimeifanya kama sherehe siku ya leo, ili watu wakakae katika wokovu wa Mungu. Kwa hivyo mimi cha kusema ni kusema tubarikiwe. Ninaye ndugu yangu mahali hapa, tuko wengi katika hii kazi ya Mungu, na Mungu ametuinua imani zetu, sio mahali tulikuwa mwaka ujao. Tumejengwa na Yesu, tumeinuliwa na Yesu, maana yeye ndiye mwito wetu, yeye ndiye alituita ili tukaabudu na tukafanye kazi ya Mungu. Kwa hivyo mimi nafurahi katika hiki kipindi kuwaletea, nafurahia kwa sababu saa hii nitamwalika ndugu yangu awanenee neno la Mungu kidogo, ili nanyi mkiwa upande mwingine bado mzidi kubarikiwa. Kwa hivyo karibu ndugu yangu.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Hiyo ni neno la Bwana ambayo tumepewa, na sitaliongeza, nazidi kukuambia tu katika neno hile ya kwamba mstari wa kwanza umesema njooni tumrudie Bwana. Haleluya.
Amen.
Njooni tufanye nini?
Tumrudie Bwana.
Tumrudie Bwana. Kwa hivyo nataka nisungumzie tu ile neno kwa sababu Mungu anatupenda na Mungu anataka kutuponya. Na hili tukapone lazima tuelewe ni nini tunapaswa kufanya. Tunaambiwa ya kwamba mbiu ya mugambo imelia, tunahitaji kukimbia, lakini nimekuja kukuonyesha utakimbia aje. Kwa sababu unaweza ukajaribu kukimbia ikawa unaenda kule adui yako. Kwa hivyo hapa tumeonyeshwa njia. Maandiko imesema njooni tumrudie Bwana, maana yeye ameturarua na yeye atatuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba tumeraruliwa, tuko katika hali ya kuraruliwa. Inawezekana tunaongea na mtu ambaye labda amepita katika hali fulani, ameraruliwa na mambo fulani, adui anapigana na sisi. Sisi tuko katika vita, tunapigana na ufalme wa giza, tunapigana katika maandiko inasema katika kitabu cha Waefeso chapter 1, chapter 6 verse number 10, chapter number 12, ya kwamba kushindana nguvu kwetu sio kwa mwili na damu. Kwa hivyo tuko na vita katika ulimwengu wa rohoni, tuko na vita katika na majeshi wa mbaya katika ulimwengu wa rohoni.
Amen.
Kwa hivyo maandiko yanasema tumepigwa, kuna kiwango kimoja tumepigwa, tumeraruliwa, lakini maandiko yanasema yeye atatuponya. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kuwa katika mkono wa Bwana, ni vizuri kumwendea Yesu, kwa sababu hata iwapo atatupiga ni kwamba tuko katika hali ya kutengenezwa. Haleluya. Tuko katika industry tukitengenezwa, tuko katika mikono yake muumbaji.
Amen.
Sisi ni udongo mikononi mwake, yeye ni mfinyanzi. Nataka tumalizie tu katika kitabu cha Yakobo. Yakobo, kitabu cha Yakobo. Yakobo Kisungu anaitwa James, ni kweli?
Jacob. Waraka wa Jacob.
James yuko karibu na Petro.
Jacob.
Yakobo, kitabu cha Yakobo, nataka nisome mstari moja tu hapa.
Petro.
Yakobo tu, okay.
Petro.
Yakobo. Tumemkuta Yakobo. James chapter 4 verse number 6 na 7, lakini nataka nisome 7 kwa sababu ya muda.
7.
Nataka nisome chapter 4 verse 7. Inasema hivi, chapter 4 verse 7. Hii Biblia iko nayo. Inasema basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia.
Amen.
Bwana Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumepewa njia ya kukimbilia. Maandiko yamesema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawatoroka.
Yes.
Tunahitaji kumpinga shetani, sio kwa maneno, lakini ni kwa kumtii Mungu, na kupitia kwa kumtii Mungu, kupitia kwa neno la Bwana kulipokea katika maisha yetu, naye Mungu anampinga shetani katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawatoroka. Maandiko imeanza kutuambia kwamba njooni tumrudie Bwana. Hiyo ndiyo neno la Bwana limesema hivyo. Neno la Bwana limesema tumrudie Bwana. Haleluya. Na ningetaka tuwe na akili mzuri, tusije tukapumbazika kiwango fulani ya kwamba tuseme tumepona na tuone tuseme tumepona, sema umepona umepona.
Amen.
Hapana, ningetaka kukuletea ukweli ya kwamba utapona namna gani.
Amen.
Utapona kwa kumtii Bwana, utapona kwa kumwangalia Bwana. Maandiko yamesema tumrudie Bwana. Haleluya. Na
Amen.
Amen.
kwa hivyo nikuambie ukweli, mahali tunaambiwa tumrudie ina maana tumemwacha. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na ukweli ni kwamba tunahitaji kupona na hatuwezi tukapona bila Mungu. Kwa hivyo tunamkaribisha Yesu aingie ndani ya mioyo yetu, tunampa Yesu nafasi katika maisha yetu, tunaanza kulitii neno hili ambalo linasema mrudieni Mungu naye atawarudia. Haleluya.
Amen.
Mrudieni kwa sababu amewapiga, mrudieni kwa sababu amewararua, lakini yeye atawaunganisha tena, amewatawanya atawakusanya tena.
Yes.
Kwa hivyo wakati tulipomuacha Yesu, hapo ndipo kutawanywa kwetu kulianza. Wakati tulienda mbali na yeye, hapo ndipo tulipatikana katika mikono ya watesi, wakaanza kututesa na kututenda haya mabaya. Haleluya. Kwa hivyo mstari huo tuufuate vizuri.
Amen.
Maandiko ya kwanza imesema ya kwamba njooni tumrudie.
Njooni tu Bwana.
Hawa ni watu wameshikana mikono, wanasema njooni ndugu zetu, huku tuko mbali. Kwa nini giza imekuwa mingi? Kwa sababu tumeondoka kwa mwangaza. Kwa hivyo hii maandiko yanatumia hii mfano. Hebu jaribu kushika huyu mwingine mkono kwa example tuonyeshe. Hiyo, yani huyu mhubiri wa hii kitabu anasema njooni tumrudie Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Njooni tumrudie Bwana kwa sababu ametupiga naye atafanya nini?
Yes. Atatufunga majeraha.
Si ametuponya, ametupiga naye atafanya nini?
Atatufunga jeraha. Atatufunga majeraha zetu na atatuponya.
Atatuponya, atatufunga majeraha yetu. Kwa hivyo tukimrudia. Hello.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuponywa tukifika kwake.
Yes.
Tusipofika kwake uponyaji hatuna.
Yes.
Tusipofika kwake hatuwezi tukakombolewa. Kwa hivyo maandiko yanasema njooni tumrudie Bwana, maana ameturarua naye atatushona tena, ametupiga naye atatuponya majeraha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tumwendee Bwana, na tukienda maandiko ikasema ya kwamba basi mtiini Bwana, mpingeni shetani. Haleluya. Hama yangu inasema vibaya, inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Atawakimbia. Hii Mungu. Hii shetani. Naye atawakimbia.
Kwani ni nini tunahitaji?
Amen. Hakuna.
Tunahitaji kutokuwa na shetani kwa maisha yetu,
Yes.
Amen.
kwa sababu shetani ndiye anayewakula watu. Kwa hivyo iwapo uko na shetani, kikulacho kinguoni mwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Iwapo uko na shetani, kikulacho kinguoni mwako, na hakuna njia ingine utaokoka wakati kikulacho kiko katika nguo yako.
Yes. Amen.
Kwa hivyo utampinga shetani kwa njia gani? Kwa sababu hasikiangi maneno, huyu hasikiangi masomo, huyu hasikiangi hizo lugha mnaongea.
Amen. Yes.
Hapana, anaangalia. Ukimshamtii Mungu tu,
Amen.
hauhitaji kumwambia ondoka. Halo.
Yes.
Amen.
Kwa hivyo hii ni njia ninakupea, umepewa, maandiko imetupea njia.
Mtiini Bwana, kwa sababu Bwana anasema simama. Hapo umesimama ndio kuna mwangaza.
Yes.
Hiyo neno linamuondoa shetani, kwa sababu hawezi simama mahali kuna mwangaza. Yeye ni giza, naye Yesu ni mwanga.
Yes.
Haleluya. Kwa hivyo ni kumpokea Yesu, na nataka tuombe na wewe.
Amen.
Umelisikia hili neno la Bwana na unaweza ukaamini pamoja nami.
Yes.
Ni majira ya uponyaji. Kupona ni wakati Yesu mponyaji ameingia ndani ya moyo wako.
Yes.
Iwapo Yesu hatapata nafasi katika moyo wako, bado uponyaji. Hata kama tutakuwekelea mikono na tukemee mashetani na iseme haitawahi rudi, ninataka kukuhakikishia imesema uongo, itarudi. Lakini ukimuingiza Yesu ndani, itakimbia na haitawahi rudi tena.
Amen.
Kwa hivyo njia ya kumuondoa shetani ni kumpinga, njia ya kumpinga shetani ni kumtii Bwana.
Amen. Kwenda kwa mtoto.
Kwa hivyo mtii Bwana kwa hii njia.
Amen. Amen.
Wewe ambaye hujaokoka, njia yako sio nzuri.
Yes.
Bwana ana uwezo mwingi wa kukutetea kama ukiwa mtoto wake, kwa sababu hautakuwa kwa nyumba yake.
Amen.
Kwa hivyo ningetaka wewe ambaye unaweza kuwa umesikia neno hili kwa hii mtandao haidha na ukataka kuokoka, nafasi ya kuokoka iko mingi kwa sababu Yesu hajarudi duniani.
Amen. Yes.
Kwa hivyo nataka tuombe na wewe, nataka utamke maneno haya nyuma yangu. Useme, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, aje mbele zako. Samehe dhambi kuanzia leo, nitashika neno nitakutii.
Kuanzia leo nitalishika neno lako na nitakutii. Nawe shetani hauna nafasi ndani yangu.
Nawe hauna nafasi kuanzia leo.
Kuanzia leo kila mkataba tulioweka kati yangu na wewe nimeuvunja kwa jina la Yesu.
Kila mkate tulioweka katikati na wewe nimeuangusha kwa jina la Yesu.
Yesu, njoo kwangu, pokea moyo wangu, uniongoze kutenda haki.
Yesu njoo kwangu, pokea moyo wangu, uniongoze katika Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu nimeokoka, nimetubu dhambi na makosa yote.
Amen. Yes. Amen.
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 Baba, ni asante kwa ajili ya huyu mtazamaji, amelisikia neno hili na amelipokea.
Yes.
Bwana, tuwezeshe kukutii, naye shetani tutampinga kwa kukutii. Asante Mungu wetu, nibariki neno lako, bariki mnenaji. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Amen. Umebarikiwa ukiwa upande huo mwingine. Maandiko imesema tumtii Mungu naye shetani atatukimbia. Maandiko tena inasema njooni tumrudie Mungu Bwana, maana ameturarua na atatufunga jeraha zetu. Kwa hivyo ni wakati wa kumrejea Bwana, ni wakati wa kushukuru, maana Mungu amekukubali umrudie kama mtoto wake. Kwa hivyo kwa wakati huu ni wakati mwema. Tunawapenda nyinyi ambao mmetutazama, nyinyi ambao mnaangalianga hiki kipindi. Mungu awabariki na awafungulie njia. Tunapoenda kutamatisha hiki kipindi, tunasema Yesu awe pamoja nanyi, pia awabariki hadi muda mwingine kama huu, siku ingine kama hii, masaa kama haya. Mungu atakuwa anawaletea injili ya Yesu Kristo, maana ametuita. Kwa hivyo mkiwa mahali pale, mbarikiwe sana. Sisi tunawapenda na tutaenda pamoja. Kwa hivyo mbarikiwe. Fundi wetu wa mitambo, pia tuko na madugu zangu mahali hapa. Tunasema ni kwa uwepo wa Mungu. Mungu azidi kuwa pamoja nanyi na mbarikiwe. Amen. Mbarikiwe sana na Mungu. Amen.
Amen. God bless you.
Amen.
Tunawaalika kwa mkutano. Samahani sikuwa nimewaambia.
Amen.
Pale Regen tutakuwa na mkutano hii wiki.
Amen.
Kuanzia Wednesday tutakuwa na house to house, tutazungumza na watu. Baadaye tunakuwa na ibada hapo jioni hapo Regen.
Amen.
Kwa hivyo karibu sana.
Amen.
Jioni tutakuwa na ibada. Church yetu inaitwa Essence Equipping Center hapo. Ukifika Regen kwanza tutakuelekeza.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen. Barikiwe sana. Amen.